Najua wengine wanasema hapa sio kanisani kwake. Amina. Ehe. Sasa hapa sio kanisani kwako, lakini hili ni hekalu la Mungu. Amina. Hata huko kanisani kwako huenda unaenda kwa mazoea, lakini wakijua kwamba hizi tabia zipo watakutimua kama unazipeleka madhabahuni kwa Bwana. Bwana asifiwe. Au watakwambia kaa kule. Kila mmoja na jinsi anavyolea kondoo wake. Mungu awabariki sana. Basi tunakwenda kusikiliza neno la Mungu siku ya leo. Neno la Mungu tutajifunza kutoka kwenye kitabu cha Mhubiri. Bwana asifiwe sana. Soma kitabu cha Mhubiri 1, tutasoma mpaka mstari wa 14. Kama tutapata nafasi kituruhusu, tutakwenda tutasoma Mhubiri 7 mpaka 7 mstari wa 25 mpaka mstari wa 29, kama nafasi itaturuhusu. Bwana asifiwe sana. Mwingine asije kaanza kukata tamaa kusema mbona yatakuwa marefu sana. Usikate tamaa. Kitendo cha kukata tamaa, unamkaribisha Yesu au jirani zaidi na wewe katika nyakati zote. Amina. Shughuli zako ulizoziacha huko Mungu anazitazama zaidi kuliko wewe unavyofikiri. Amina. Kwa hiyo hakuna ulichopoteza. Amina. Wakati mwingine wanampenda sana Mungu. Anasema ninawaokoa wanadamu kwa faida yangu mimi Mungu, sio kwa faida yao wanadamu. Kwa hiyo hii ni neema tu ya kutufanya tuwe mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mhubiri nasema, maneno ya Mhubiri mwana wa Daudi, mfalme katika Yerusalemu. Mhubiri anasema, ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Mtu ana faida gani ya kazi yake yote anayoifanya chini ya jua? Kizazi huenda, kizazi huja, nayo dunia hudumu daima. Jua la chomoza na jua la shuka, na kufanya haraka kwenda mahali pa mawio yake. Upepo huvuma kusi, hugeuka kuwa kaskazini, hugeuka daima katika mwendo wake, na upepo huyarudia mazunguko yake. Mito yote huingia baharini, walakini bahari haijai. Huko iendako mito ndiko irudiako tena. Mambo yote yamejaa uchovu usioneneka. Jicho halishibi kuona, wala sikio halikinai kusikia. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama ni jambo jipya, limekwisha kuwako tangu zamani za kale zilizokuwa kabla yetu sisi? Hakuna kumbukumbu lolote la vizazi vilivyotangulia, wala hakutakuwako na kumbukumbu lolote la vizazi vitakavyokuja miongoni mwao, wala watakaofuata baadaye. Mimi Mhubiri nalikuwa mfalme wa Israeli katika Yerusalemu, nikatia moyo wangu ili kutafuta yote yanayotendeka chini ya mbingu na ya kuyavumbua kwa hekima. Ni taabu kubwa ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Nimeziona kazi zote zifanyazo chini ya jua, na tazama, mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Bwana asifiwe sana. Anasema mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Sasa nikiwa nafunga hii neno ubatili na kujilisha upepo ndilo naloanzia. Bwana asifiwe. Hebu vuta pumzi. Vuta pumzi kuingia kinywani mwako. Alafu iachie. Alafu angalia umepata nini? Umepata nini? Bwana asifiwe.
Sijui kama naeleweka vizuri au rudia tena. Vuta pumzi kwa nguvu sana, ijaze tumboni mwako, ikiwezekana wote na kitambaa, alafu uiachie, alafu niambie umepata nini. Hakuna kilichobaki. Yaani kama ulivyovuta ndivyo ulivyobaki. Yaani yenyewe inapita tu. Ndiyo maisha tulionayo wanadamu chini ya jua. Bwana asifiwe sana. Hakuna jipya, hakuna jipya. Yaani mambo yote yalikuwepo. Ninaposema yalikuwepo, ninazungumza vitu ambavyo vinaendelea saa hizi katika dunia hii, vitu vinavyoendelea leo hapa tulipo, hakuna kipya. Amina. Vyote ni vya zamani. Tutakwenda kwa mifano, lakini kwa neno. Bwana asifiwe sana. Hakuna kipya. Wakati ninatafakari jinsi ya kutazama hili neno, nikajifunza leo hii. Amina. Ukiwachunguza vijana wote wanatamani kuwa na mke. Amina. Lakini mke mzuri. Amina. Ambaye akitembea naye watu waseme huyu jamaa alichagua. Amina. Ndiyo raha ya kijana. Sasa nikupe kitu kingine ambacho kiko ndani ya huyo mke mzuri. Mke mzuri hujaanza kuwa naye wewe. Mke mzuri wa kwanza alikuwa naye Ibrahimu. Bwana asifiwe. Alikuwa naye Ibrahimu, baba wa imani. Alianza kukuwa na mke mzuri. Alipoenda kwenye nchi moja akagundua, huyu mke mzuri niliye naye huyu, wakimuona hawa watu wataniua mimi. Akaenda akasema, bwana, kwa mfalme akamwambia, huyu sio mke wangu, huyu ni dada yangu. Leo wewe ukiwa na dada yako mzuri, natamani awe, unasema sijui angezaliwa baba mwingine hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hivi vitu unavyovifanya vilikuwepo, lakini Mungu alisimama kama Mungu, akapeleka ujumbe kwa Abrahamu, kwa yule mfalme, akamwambia, bwana, huyo unayeishi naye huyo ni mke wake, mrudishie mke wake aende. Ninachokupa tahadhari, sio kila mwanamke unayemwona awe wako. Wake wengine wametegwa ni mitego ya shetani anayotaka akuangamize wewe. Kuna vitu vingine ukisoma katika Biblia vinaumiza sana, hasa ukienda kwenye kipengele hicho cha wamama. Musa alipokuwa anakwenda kuongea na Mungu mlimani, wale wafuasi wake waliobaki nyuma walikusanya hereni za kina mama, mikufu na vitu vingine vingine, ule urembo wa kina mama ndio wakatengenezea ndama wa dhahabu wa kuanza kumwabudu. Amina. Sijui naeleweka vizuri hapa. Sasa wakati mwingine tunapovizungumza sana vitu hivi, watu wanaona huyu amepitwa na wakati. Neno la Mungu halipitwi na wakati. Wanadamu ndio wanaopitwa na wakati. Bwana asifiwe sana. Hivi ni vitu ambavyo Mungu ametupa tuvitumie, lakini uwe na kiasi.
Bwana asifiwe. Mungu anaposema nimemuumba mwanadamu kwa mfano wangu mimi Mungu, kwa mfano wake yeye Mungu. Unaniona mimi hapa nilivyo? Nipo kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Sasa na wewe jichunguze, uko kwa mfano wa Mungu au umekwenda kumrekebisha Mungu? Mwingine atasema anataka tu hivyo, sisi bila hivi tu, kwani sisi mbuzi? Wewe sio mbuzi, wewe ni binadamu, lakini uwe na kiasi. Bwana asifiwe sana. Naona somo limekuwa zito. Mbona mama umekaa kimya sana? Vipi? Bwana asifiwe. Lakini anasema mambo yote yamejaa uchovu usioneneka, jicho halishibi kuona, wala sikio halikinai kusikia. Amina. Jicho halishibi kuona. Jicho ili lisione ulitoboe. Amina. Na Biblia inasema ukiona hayo macho yanakutenganisha na Mungu, bora uyatoboe uende salama kwa Mungu. Sasa macho si ndio yanayosababisha useme hii useme hili gauni zuri, nikivaa kimini watu watanitazamia, kwa sababu una macho ndio yanayoona. Lakini wakati fulani watu wamebadili style, wameacha kuvaa vimini, wanachukua magauni marefu yanaburuza, lakini ameyashikilia, amebana matako bora ya kiume. Sasa ukiangalia hapa amekwepa nini? Macho. Lakini kinachosababisha haya yote ni macho, kwa sababu umemwona fulani yuko hivi na wewe unataka uwe hivi. Mungu aliwaona wanadamu, alimuumba mweusi, amemuumba mweupe, amemuumba Muhindi, amemuumba Mwarabu. Kila anapomtamani mwanadamu ambaye anaona sasa ni faraja yake, anakwenda kumtazama, kusema hii ni kazi ya mikono yangu. Akija kwako mweusi, anakukuta mweupe, anasema ni yule yule au mwingine. Bwana asifiwe. Kama kuna wenye maduka ya vipodozi wasije wakasema nimesema wafunge. Hapana, kila jambo lina wakati wake. Lakini kwa wewe uliopo hapa, hizi ni nyakati za mwisho. Chukua hatua. Biblia inasema ukitaka kuwa adui na Mungu, ipende dunia. Ukitaka kuwa adui na Mungu, uipende dunia. Sasa sijui umejiandaa vipi kuipenda dunia au kuikimbia dunia? Mimi nimechagua moja. Sitaki kuwa rafiki wa dunia. Sitaki kuwa rafiki wa dunia, kwa sababu kila lililo ovu linatokana na macho yetu, jinsi tunavyotazama. Leo ukimuona huyu amevaa hivi, leo na kesho unasema mimi nataka nimfunike hivi, unasahau kwamba unamkosea Mungu. Kwa hiyo haya unayoyafanya sio wewe unaanza, yalikuwepo. Nitazungumza kitu kimoja kitakuwa kigumu sana. Ukimwi kabla hawajaleta wazungu ulikuwepo. Sisi tunasema wameleta wazungu, eh? Lakini ninachotaka kukuhakikishia ulikuwepo. Yapo magonjwa yalikuwepo miaka ya nyuma. Alikuwa mtu kama ni mzinzi sana. Kuna watu walioishi Usangu hapa, bonde la Usangu, nyosha mkono juu.
Tuseme makabila, kama mtu alikuwa mzinzi sana anachanganya, walikuwa wanasema wanaenda kumuongea. Amina. Wakisema wanaenda kumuongea, wewe utakuwa unanyauka tu kama ukimwi. Ulikuwepo tokea zamani. Haya ni marudio. Kwa hiyo hakuna kipya. Mimi haya nimeyaona na nimeyashuhudia. Kama sikosei ni mwaka wa 95, 96, ni miaka 20 na sasa imeisha hiyo. Nilikuwa bonde la Usangu, niliuona ukimwi. Wakigundua wewe ni kijana unasumbua kijijini, unatembea na wake za watu, wanakupambanisha. Wakigundua umetembea na mama, wanakutafutia kila namna wakuunganishe utembee na binti yake, hata kwa uchawi, alafu waende wakakumalize. Kwa hiyo ukimwi ulifanya nini? Ulikuwepo. Wewe unaoona leo unasema mpya, unajidanganya. Hakuna jipya chini ya jua, yote yalikuwepo. Bwana asifiwe sana. Anasema yaliyokuwepo, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwepo, yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Yaani kila unachokiona wewe leo kilikuwepo, hakuna kipya. Mpya ni wewe, kwa sababu Biblia inasema vizazi huja, vizazi huondoka, lakini dunia iko pale pale. Jua linachomoza, jua linazama, lakini dunia iko pale pale. Mwanadamu ndiye anayebadilika, lakini kumbuka yale unayoyatenda yalikuwepo. Ndio maana hata wakati mwingine unakuta wazee wengine wachawi sana, anapotaka kufa anaangalia amwachie nani uchawi wake. Bwana asifiwe sana. Anakagua, anaanza kukagua kwenye familia, uchawi huu ni mwachie nani? Kwa hiyo ile desturi inajiendeleza, na huyu anayeachiwa, utakapofika wakati anataka kufa, anaanza kutafuta uchawi ni mwachie nani. Wakati mwingine mambo mengine yako katika ulimwengu wa roho. Mtu anapochukua maamuzi ya kujinyonga, watu wanaanza kufuatilia chanzo cha kujinyonga ni nini. Wanaanza kusema babu yake yule alijinyonga. Kwa hiyo ni mwendelezo ya mambo ambayo yalikuwepo, wewe leo unayaona mapya. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Bwana asifiwe sana. Hata vijana wa kiume, hata wakina mama, upo wakati ukiona mtoto wako ni mzinzi sana, unaweza ukaanza kwenda kwa kina bibi, kina bibi, mimi huyu mtoto nimesema nimechoka, nimepiga, nimechoka, nimefanya kila namna ya kumdhibiti, imeshindikana. Anakwambia ulikuwa unajisumbua, haitaki utulize kwanza. Babu yake alikuwa na wake 10. Bibi yake aliolewaga na wanaume 8. Shangazi yake alioendaga na kina shemeji sijui 7. Kwa hiyo wewe hii unapoteza muda, lakini ukombozi huu uko ndani ya Yesu. Usije ukajidanganya ukasema hili ninalolifanya nimelibuni mimi leo. Unakosea. Wewe umeshika kibiti tu, mbio zile za vijiti za kupokezana, unakimbia, ukifika sehemu unampa mwenzio, anaendelea naye. Unakimbia, ukifika sehemu unampa mwenzio, anaendelea naye. Kwa hiyo hakuna jipya Chini ya jua. Wewe ndio mpya, kwa sababu wewe ukifa unaondoka, haurudi tena, lakini dunia inabaki pale pale, jua linabaki lile lile, vyote vilivyopo ulimwenguni unaviona vinabaki vile vile, nyota zinabaki zile zile, mwezi ule ule, ila wewe. Wakati anazaliwa Yesu, si mwezi ulikuwepo? Wale wakina mama si waliongozana na mwezi kwenda kuwaonyesha Yesu alipozaliwa? Ni miaka mingapi? Vizazi vingapi vimekwenda? Kuna jipya. Mwezi umewahi badilika? Umebadilika wewe. Wewe toka kipindi hicho ukoo wako ukiufuatilia mpaka leo huwezi kujua ulishia wapi, lakini wewe bado upo unaendelea na yale mambo, lakini vile vya duniani vyote vipo, kasoro wewe ndio mpya. Kwa hiyo usije ukasema hili nalofanya ni jipya, ni la zamani. Kinachotakiwa uchukue hatua kusema mambo yote yamepita, ambaye bado sijapita, sijapita mimi, na ninatakiwa nipite kwa kumfuata Yesu tu basi. Bwana asifiwe sana. Anasema, je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake? Tazama, jambo jipya limekwisha kuwako tangu zamani za kale zilizokuwa kabla yetu sisi. Yaani mambo yote yalikuwepo tangu zamani za kale kabla yetu sisi. Yaani mambo yote unayoyaona yalikuwepo toka zamani za kale. Kwa hiyo kama leo wewe unaishi, wewe ndio unamalizia mkia. Tukisema zamani za kale, hakuna ambaye anaweza kuambia zamani ni nani hapa. Hamna. Kuna mwenye miaka 100 hapa? Mwenye miaka 100, 90, 80? Hata maandiko anasema mwenye nguvu miaka 80 hapa hayupo. Hayupo. Ambaye Bwana tunasema wewe yaliyozungumzwa kwenye Biblia umeyafikia, lakini hayupo hata huyu mmoja. Kwa hiyo sisi baba ni mavumbi tu. Wote ni wa kupita, inabaki dunia. Unayoyajenga leo hutaondoka nayo. Hili neno ninalokupa leo unaweza ukaondoka nalo, lakini vile unavyohangaika navyo leo hutaondoka navyo. Hili neno ninalokupa leo ukilipokea linakuingiza katika uzima wa milele. Lakini lile unaloliwaza sasa juu ya mchepuko wako habari za Christmas linakupeleka jehanamu. Tunajua ATM hizi, sisi ni ATM. Amina. Huwa tunatapika sana hela kipindi cha Christmas. Na wamama nao kipindi ukianza kuwatafuta mwezi wa 9, wa 8, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 11 wanakataa. Akiona Christmas wanasema huyu ndakumkubalia mwezi wa 12 ili ATM iteme vizuri. Bwana asifiwe. Christmas unayosherehekea leo zilikuwepo, sio leo tena, zilikuwepo Krismasi nyingi sana zilizopita.
Amina.
Ila wewe ndio unajipanga sasa Krismasi hii kusema hii Krismasi ndio naenda kuzikwa. Mtu mwingine nikimwambia unaenda kuzikwa hanielewi. Ndio siku mnayoenda kupeana maukimwi, ndio siku mnayoenda kuuana. Kwa hiyo ukishakufa wewe kinachofuatiwa ni nini? Ni kuzikwa.
Kwenda kuzikwa. Tena umeshapanga na ratiba kwa leo tarehe 22, tarehe 25 unaondoka nyumbani saa 10 mpaka saa 11 nakuwa na fulani. Sasa hii haijalishi wa kiume au wa kike. Saa 10 mpaka saa 11 ndakuwa na fulani. Saa 11 mpaka saa 12:30 ndakuwa na fulani. Saa 1 mpaka saa 2 ndakuwa na fulani. Saa 2:30 mpaka saa 4 ndakuwa na fulani. Mama, baba, hivi viungo Mungu alivyotupa huwa havishibi. Amen. Hakiwezekani kikakwambia nimeshiba. Hii ni sikukuu inakwenda na wengi. Mimba zisizotarajiwa zinazaliwaga sana kipindi hiki. Kwa hiyo wewe unaposema mimi ni mpya, jua wewe si mpya. Nitazungumza neno moja gumu sana alafu kali sana, lakini nazungumza niko ndani ya Bwana. Amina.
Amen.
Ukiangalia asilimia, lakini haya ni maandiko kwenye Biblia yapo. Ningekuwa naanza na libuni, ningesema na libuni, kwenye maandiko lipo. Asilimia 99 ya wanaume tuliooa au waliooa na kuolewa sio tulioanza nao katika usichana wetu au kijana wetu.
Amina.
Amina.
Amen.
Yaani huyo huko ametumika amechoka, ndiye anakuja anajishikiza kwako. Huyo ametumika huko amechoka, ndiye anakuja kujishikiza kwako.
Amina.
Alianza na mwenzie katika watu 200, labda katika watu 1000 tutawakuta wawili. Hawa ndio wameanza wao, wamefundishana wao. Lakini wewe tunapokuambia haya mambo yalikuwepo, unasema hamna. Haya mambo yalikuwepo bwana, yanaanza kwangu. Hayaanzi kwako. Sodoma na Gomora iliteketezwa kwa sababu watu walikuwa wanafanya mapenzi ya jinsia moja kabla Yesu hajazaliwa. Nyinyi mlikuwepo? Utawezaje kuniambia hili ni jambo jipya? Hilo sio jambo jipya, ni jambo la zamani. Mpya ni wewe, kwa sababu wewe unakufa unakwenda, lakini dunia inabaki na historia zake zinabaki.
Amina.
Hizi hali za kukosa mvua zilikuwepo. Elia alipoona wanadamu wana kiburi, alimwomba Mungu, alisema Mungu, naomba usimamishe mvua. Miaka 3.5 haikunyesha mvua, mpaka watu walipokubali kwamba kweli huyu ni Mungu. Alafu akarudi kwa Mungu akasema, sasa Mungu amenyosha maelezo hapo, wapi mvua? Mvua ilirudi. Yalikuwepo, sio leo.
Amina.
Kwa hiyo umefika wakati ambao tunatakiwa tuchukue hatua za kumrudia Mungu kwa nguvu zote. Huenda tukimrudia Mungu leo, kila mmoja akasema, ninakiri kwa kinywa, ninakiri kwa ulimi, sifanyi tena uzinzi, siibi tena, sisemi uongo tena, sitamani tena, sifanyi jambo lolote lililo baya. Tukimlilia Mungu tukapiga magoti, mvua inashuka. Nani huyu? Aache kwenda kwenye uzinzi aende kumpigia magoti Mungu. Aache kwenda kwenye viroba aende akapiga magoti kwa Mungu. Hatutaki. Kwa sababu tumeshaona yale yaliyopo ni halali yawepo, sio halali, sio mpango wa Mungu.
Tukose mvua mpaka majira haya. Biblia inasema walipokengeuka, waliponiacha mimi Mungu, wakazifuata njia zao, Mungu aliwaacha waende na njia zao, wapotee na njia zao. Kwa hiyo sisi zaidi Mungu ametuacha tupotee na njia zetu, kwa sababu hatutaki kumrudia Mungu. Hata tunapomrudia Mungu tunamrudia kinafiki. Amina. Yaani ninapozungumza unafiki hauko katika maisha ya kawaida, hata kwa Mungu watu wanakwenda kinafiki. Ninazungumza hapa sisi kwamba kuna watu wa humu ndani wanazini huko, akifika hapa pepe pepe. Sasa huo si unafiki? Sio unafiki huo? Sasa Mungu atatusikilizeje? Mungu atatusikilizeje? Tukikuona nje uko tofauti, tukikuona ibadani uko tofauti. Si unafiki? Tutakavyokuona nje tukuone na ndani.
Kweli baba, sema.
Tunashindwa kurudi kwa Mungu vizuri.
Amina.
Tuko wapi? Tuko kwenye sayari ya namna ipi? Mrudie Mungu kwa roho ya kutoka ndani, kwa roho ya toba. Anasema mimi ni Mungu nichunguzaye moyo, sio kama wanadamu wachunguzavyo. Sisi tunachunguzana kwa jinsi tunavyoona, lakini Mungu anachunguza moyo. Ndio maana Mungu alijipa mamlaka. Kitu anachokichunguza yeye yuko peke yake. Nani anayeweza kuchunguza moyo wa mwenzie? Umebeba nini? Kama unaweza kuchunguza moyo, hebu nyosha mkono juu. Sema mimi naweza kuchunguza moyo wa huyu. Lakini nikikwambia wewe niambie matendo ya huyu, utaniambia yote. Lakini aliyoyabeba moyoni hauwezi kuniambia. Kwa hiyo haya huanzi wewe. Huu unafiki tunaozungumza, kuna mtu mmoja kwenye maandiko, wao walikubaliana wakauze kiwanja kwa ajili ya kumtolea Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Walivyouza kiwanja, zile hela kwenda kumtolea Mungu zilianza kuwauma. Sema zote hizi nikampe Mungu? Ah, wapi? Lakini kumbuka ahadi ulitoa. Zote hizi nikampe Mungu? Ah, haiwezekani. Wakakubaliana mke na mume wake, mtu na mke wake. Bwana, hizi hela tunagawa kifungu fulani, tunapeleka pale tulipokubaliana, alafu hizi zingine zinabaki zetu. Walipofika tu, mtumishi Mungu Paulo anasema, Anania, kwa nini unamdanganya Roho wa Mungu? Anamwambia kwa nini? Anasema hapana, hela za kiwanja hamjauza hizi. Kiwanja kilivyokuwa cha kwenu ilikuwa ni mali yenu. Mlivyosema mnamtolea Mungu ilikuwa ni kazi ya Mungu, ni haki yake Mungu, kwa sababu mmeahidi. Bwana asifiwe. Wakati wanaendelea kujibishana, akamwambia utakufa. Akafa saa ile ile. Mke wake anakuja naye hana habari, anafika na uambia, wewe kwa nini mnamdanganya Mungu? Anasema tumemdanganya kwa lipi? Anasema fedha mlizouza kiwanja hamjaleta zote. Anasema angalia hao, unaona wametoka kumzika mumeo, wana matope miguuni yao. Wakati hajatoa majibu, naye anakufa, anakwenda kuzikwa kwa sababu ya unafiki.
Amina.
Tunaposema leo rudi kwa Bwana, urudi sawa sawa, usirudi kwa kwenda kumjaribu. Kitakachokukuta ni siri yako, Ila ukirudi sawasawa utasimama sawasawa mbele za Bwana. Kwa hiyo wewe leo unaweza ukaona umedanganya, unasema kwa uongo huu nimefaulu. Umefaulu kwangu kwa sababu mimi ninapita, dunia naiacha, lakini kwa Mungu hujadanganya.
Amina.
Kwa Mungu hujadanganya. Kumbuka yeye anasema mimi ni Mungu, nilikuwepo, nitakuwepo na nitaendelea kuwepo. Anasema yeye ni yule jana, leo na hata milele yote. Kwa hiyo mambo yote yanayofanyika chini ya jua ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati tunaendelea kujifunza kwa nini haya mambo yanatokea, kuna vitu vingi sana ambavyo tunatakiwa tuviangalie. Kwa nini hivi vitu vinatokea? Ni kwa sababu tunaupenda ulimwengu. Bwana asifiwe. Hebu utazame ulimwengu jinsi ulivyo. Waambie ulimwengu, ulimwengu wewe utabaki siku zote, lakini mimi ninapita. Sema siku za mwanadamu si nyingi, nazo zimejaa taabu na shida. Si nyingi, nazo zimejaa taabu na shida. Ukiangalia kwa mujibu wa kalkuleta, siku anazoishi mwanadamu ni siku 25,500. Leo unaweza kukuta mtu mwingine ana siku 25,000 bado 5,000. Mwingine anabakiwa siku 500. Huyo ni aliyeandikwa kwenye Biblia. Sasa sisi tuliobaki huku, kila kitu kinatuwinda. Ajali zinatuwinda, magonjwa yanatuwinda. Saizi wanasema corona inatuwinda, malaria zinatuwinda, unatoa mimba wakati wa kutoa shetani anakuwinda. Yaani kila kitu kinakuwinda. Na wewe mwizi unapoenda kuiba unawindwa. Niamshia waliona. Kwa hiyo kila mtu anawindwa. Sasa angalia siku zako ziko ngapi zilizobaki. Alafu wewe unasema mimi ni wa kisasa. Baba, walikuwepo wa kisasa. Walikuwepo wanawake wanaosimulia kwenye maandiko walikuwa wazuri. Leo nani anaweza tukachukua hapa jina lake tukapeleka kwenye Biblia tukasema ni mwanamke mzuri? Hakuna. Lakini walikuwepo wako. Wanasema alikuwa mzuri wa sura. Leo sisi sura zote tunafanana. Lakini Mungu jinsi alivyo amependezwa na wewe hivyo hivyo ulivyo. Ndio maana Mungu unapomkubali hasemi wewe mweupe, hasemi mbona wewe mweusi, hasemi mbona wewe kilema, hasemi mbona umetoa mimba nyingi, hasemi mbona wewe kahaba. Anasema nyinyi wote ni wa kwangu. Wenye shida ni sisi tunaofika wakati tunampangia Mungu. Unakuwa na tatizo, unasema hili kanisani hawataweza. Ukienda kwa waganga, ukizunguka kumeshindwa, ndio unasema ngoja niende kanisani. Mungu anakucheka tu, anasema huyu anijua. Nenda mahospitali huko mkaone. Wapo watu wengine wamesema wewe mtegemee Mungu tu, hakuna namna nyingine. Mwingine wanasema ugonjwa wako hatuwezi kutibu, nenda kanisani. Sasa wewe unategemea huko kanisani kuna nini? Wao wana nini? Wao hawana kitu kipya. Wao walichonacho, yani walivyonacho wao, wanajua hivi sisi tulivyokosa kwa Mungu vinapatikana. Leo tuna watu mpaka sasa hizi kuna watu wanatembea na ilizi kiunoni. Tunasema mechiwechi. Wengine tunaonaga mkiinama. Utasema mchungaji anachukuliaga watu. Sasa wewe kama umeinama mimi napita. Nitafumba macho kwa sababu wewe umeinama.
Hapana.
Ndio maana hata Tunawapa mipaka. Hapa unapokuja hapa, ndio maana hata mavazi tunawapa mipaka, kwamba haya hatutaki, haya hatutaki, haya hatutaki. Kwa hiyo hata vijana wa kiume, ushoga haujaanza leo, ulikuwepo zamani. Hiyo enzi za Sodoma na Gomora, wanaume kwa wanaume kuoana ilikuwa ni jambo la kawaida, na kitambulisho kikubwa ilikuwa ni kuvaa suruali nusu matako. Yaani ukivaa suruali nusu matako unatutambulisha, kwa sababu alishatutambulisha kipindi cha Sodoma na Gomora. Leo sisi tunasema tunarudia, tunarudia, lakini hakuna jipya. Kwa hiyo wakati fulani ukiona tunakupita tunakutana, tukikwambia unauza, usistuke. Sisi tulishapewa, ni maandiko yapo kwenye Biblia. Nyinyi ndio mnasema tunaenda na wakati. Wakati unawatafuna, unatafunwa na wakati pasipo kujua. Chukua hatua. Bwana asifiwe sana. Chukua. Anasema hakuna kumbukumbu lolote la vizazi vilivyotangulia, wala hakutakuwa na kumbukumbu lolote la vizazi vitakavyokuja miongoni mwao wale watakaofuata baadaye. Yaani haya unayoyaona yanatendeka, hata hawa watoto wetu tutawalisisha haya. Amina.
Amina.
Yaani watoto wetu hawa tunaozaa, sisi tusipobadilika tunawalisisha wao. Sisi tusipotengeneza na Mungu, wao hawawezi kutengeneza na Mungu. Ni neema ya Mungu. Ila wakitukuta sisi tumetengeneza na Mungu, wao watamfuata Mungu. Kwa hiyo anasema hakuna kumbukumbu yoyote ya vizazi vilivyokuwepo, vilivyopo na vinavyokuja ambalo litabadilisha haya tunayoyaona. Ni sisi kumrudia Mungu kwa nguvu zote. Kama unampenda Yesu mpigie magoti. Usiogope, hata nikisema magoti, makofi, Mungu anakaa katika utukufu. Ukipiga magoti unamtukuza, ukipiga makofi unamtukuza. Yeye ni Mungu, anakaa katika sifa, na tena ni Mungu wa kutukuzwa na kunyenyekewa. Mungu wetu sisi ukitafuta sifa za kumpa umalize huwezi. Anasema hata ndimi elfu elfu haziwezi kumaliza sifa zake. Bwana asifiwe sana. Anasema nimeziona kazi zote zilizofanywa chini ya jua, na tazama mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Mambo yote yaliyopo chini ya jua ni ubatili na kujilisha upepo. Rudia lile zoezi tuliloanza nalo. Vuta hewa, ijaze tumboni, alafu itoe. Alafu angalia umebakiwa na nini? Kwa hiyo mambo yote unayofanya chini ya jua hamna kitu. Bwana asifiwe. Huyo ndio Mungu wetu. Umeme hamna, sijui tuendelee au tuahirishe. Hapa wengine wanasema tuendelee, wengine wabaki. Labda tupige kura. Wanaosema tuendelee, wanaosema tutoke, wanaosema tutoke. Sasa mbona wengine hawapigi kura kote? Kwa sababu umeme hatuna, tupate dakika 10 zingine alafu tuahirishe ibada. Bwana asifiwe sana. Kuna jambo moja gumu sana au jepesi sana lipo katika maandiko. Ukisoma kitabu cha Mhubiri 7 mstari wa 25 mpaka wa 29.
Mimi mara nyingi huwa napenda sana kuangalia na rika tulizo nazo. Ninaangalia rika kwa sababu kuna maneno mengine yanawalenga watu na rika zao. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kama wewe ni mzee umepewa siku nyingi. Umepewa siku nyingi. Lakini katika hizo siku nyingi hukutenda mema yanayompendeza Mungu, lakini ulijiburudisha kwa mambo ya kidunia bila kumkumbuka Mungu wako. Anasema bora mimba yako ingeharibika kuliko ulivyozaliwa. Sasa hebu angalia maandiko jinsi yanavyotutisha. Sio yanatutisha, yanasema hata nyinyi wazee mliofika kwenye uzee, chukueni hatua za kumjua Mungu kweli kweli, kwa sababu wakati wenu umeshakwisha. Wazee nao zungumza nao wamelala usingizi. Naomba muamshe. Sasa tunapofika wakati kama sikudhalilishi, ila naomba tujue hapa ni madhabahuni kwa Bwana. Kwa hiyo haya tunayofundishana ni tiketi yako ya kukupeleka mbinguni. Hebu fikiria siku unaenda katika siku ya hukumu, unafika mbele za Bwana, unamkuta yeye amelala usingizi. Mwambie Bwana, nimekuja nataka nichukue haki yangu ya kwenda katika uzima wa milele. Wewe una uhakika kutokana na jinsi ulivyotenda. Unasema nataka nipewe taji yangu ya kwenda kwenye uzima wa milele. Anakwambia hata wewe uliyekuwa unalala usingizi, afu anakuonyesha kwa hivyo. Tunazungumza maneno makali wakati fulani, au maneno ya kuonekana tunadharau au tuna kiburi. Hapana, tunataka msogee, muwe jirani sana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunataka kila mtu Mungu awe mbele yake, yaani anapotembea hivi Mungu awe anamuona hivi. Bwana asifiwe sana. Yapo mambo mengi Mungu anatuambia, lakini wakati fulani ukimfuata mtu moja moja kwa moja kusema wewe, atasema wewe mchawi kweli kweli, ndio naye niloga. Sasa wakati fulani ili kufikisha ujumbe kwa kupitia wewe, inatakiwa na wengine wapone. Nasema atakayetaka kunifuata ajitwike msalaba anifuate. Sasa wewe utajitwika msalaba umeuchapa usingizi, bibi unamtafuta. Anasema nikageuka na moyo wangu ulikazwa katika kujua na kupeleleza na kuitafuta hekima na maana ya mambo yaliyoko, ili nifahamu ya kuwa uovu ni upumbavu na upumbavu ni wazimu. Mtu mwingine akifanya kosa hapo kamwambia hii dhambi umefanya upumbavu, anasema yaani wewe unaniambia mimi mpumbavu? Sasa ile mtusi dogo na wazimu unao. Biblia imesema, sio mimi. Tukibembeleza dhambi kwa kutamkiana maneno matamu matamu, wote tutaishia jehanamu. Wakati mwingine tunazungumza maneno makali, mimi nanawa mikono, sitalificha neno, nitalinena neno kama lilivyo. Wewe mwenye kazi ya kuanza kulitafakari au na kuanza kusema Frank alisema hivi, wewe la mimi kweli ya Mungu nimefanya nini? Nimefikisha mzigo, nimefanya nini? Nimetua.
Nimezungumza habari ya uzinzi, nimezungumza habari ya watu tunaooa. Narudi tena kwenye maandiko. Kuna kijana mmoja alimpenda shangazi yake nafikiri, au binamu yake, mtoto wa mfalme. Akamwambia rafiki yake, akasema, bwana, mimi huyu dadangu huyu nampenda sana. Sasa ninapokuambia haya mambo unayoona usije ukafikiri mapya, ni ya zamani, ila wewe ndio mpya. Akamwambia huyu binti, mimi nampenda, lakini ni umbu langu, ni binamu yangu, nitafanyeje? Wakapeana akili kama leo nyinyi mnavyopeana michongo ya kusema wewe si anakutafuta Juma, wewe anakutafuta Juma, basi mimi ananitafuta fulani, basi wewe utaenda hivi, mimi nitaenda hivi. Nao ndio waliokaa hivyo, kaanza kupeana michongo hii. Anasema wewe muite, mwambie unaumwa. Naye akasema sawa. Ukimwambia unaumwa, utakapomwambia baba yako kwa baba ninaumwa, ninataka chakula cha jioni niandaliwe na mtu fulani, kwa sababu baba yako anakupenda, basi atakapokuja wewe baba. Wewe leo unayaona mapya yalikuwepo. Akamwambia, akatunga ugonjwa, akatafuta ugonjwa, akasema ninaumwa. Akamwambia naombeni mkanitie baba jioni. Baba alivyokuja akamwambia, mwanangu una tatizo gani? Akasema baba ninaumwa. Akasema umekula? Akasema hapana, sijala. Akasema lakini chakula changu nataka aniandalie mtu fulani. Baba akatoa maagizo kwamba chakula cha huyu aandaliwe na mtu fulani. Akaandaliwa chakula alichopelekewa, alimkamata yule binti akambaka. Mwisho wake ilikuwa ni kifo. Walipogundua kaka zake kwamba huyu amembaka mdogo wetu, sawa ni binamu yetu, lakini amembaka mdogo wetu, nao walilipiza kisasi, walimuua. Kila dhambi unayofanya ina malipo. Mwingine anasema mimi mbona sijalipwa maovu niliyofanya? Mungu anakuvutia muda ili utengeneze na yeye. Huenda siku moja ukawa kama mimi. Bwana asifiwe sana. Mimi nimeokoka, napita mtaani watu wananing'atia vidole. Wewe, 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 tutaonana tu. Kumbe mimi nimeshahama njia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe unaposema hili ni jipya, lilikuwepo. Mpya wewe, kwa sababu wewe unakufa, ukifa haurudi. Ila dunia inabaki pale pale, jua linabaki pale pale, mwezi unabaki pale pale, nyota zinabaki pale pale, anga linabaki pale pale. Ukija baada ya miaka 200, haya majengo yatakuwa yalisha ya kwanza. Sitegemei kama miaka 200 itafika, dunia itakuwa imeshanyakuliwa. Kwa hali ninayoiona sasa hizi, hakuna kinachopingana kama ni nyakati za mwisho. Utakapokuja miaka hiyo, kama Mungu atatumia neema yake, hutazikuta hizi nyumba hizi. Watoto watasema, ah, baba zetu walikuwa maskini sana, walikuwa wanajenga nyumba kama hizi. Sasa wakati huo kizazi hiki cha Ndelwa huenda kimeshafutika, hakipo tena, kwa sababu kikitafuta kiundani sasa hivi kizazi cha Ndelwa hakijulikani kilipo. Utasikia wengine wako huku, wengine wako huku, wengine wako huku. Kwa hiyo unashindwa kuelewa Ndelwa halisi ni yupi, ambako tutachimbua ukoo wetu. Bwana asifiwe sana. Anasema nami nimeliona lililo na uchungu kupita nami nimeliona lililo na uchungu kupita mauti, yaani mwanamke ambaye moyo wake ni mitego na tanzi, na mikono yake ni kama vifungo. Yeye ampendaye Mungu ataponyoka, bali mwenye dhambi atanaswa naye. Mwanamke Nirudie, hamjanielewa vizuri. Umeelewa? Anasema hivi, nami nimeona lililo na uchungu kupita mauti, yaani lililo na uchungu kupita mauti, yaani jambo hili likimfika mwanadamu anakuwa na uchungu kupita mauti. Jambo gani? Yaani mwanamke ambaye moyo wake ni mitego na tanzi na mikono yake ni kama vifungo. Yaani mwanamke huyo ni mtego, ni tanzi na mikono yake ni vifungo. Ni mtu mmoja huyo, hizo sifa zote za kwake zikalili. Bwana asifiwe sana. Anasema yeye ampendaye Mungu atamponyoka. Sasa huyo mwanamke na sifa zote hizo, yule kijana ambaye anampenda Mungu ataponyoka, lakini bali mwenye dhambi atanaswa naye. Hapa naomba niwape ufafanuzi. Mtaalamu, enzi hizo naitwa mtaalamu. Watu wengine nikiwaambia nilikuwa naitwa mtaalamu hawataelewa vizuri. Amina. Kuna wakati vijana tunaingia kwenye mahusiano, unasema ninaingia kwenye mahusiano pasipo kupenda. Yaani yule mtu unayeingia naye kwenye mahusiano, yaani anakuwa kama kuna kitu namna fulani hivi amekukamata. Sasa ukishaingia kwenye mahusiano haiwezekani kuchomoka. Kuna wakati fulani unasema, nifanye nini ili nijinasue kwa huyu mwanamke? Unatafuta njia zote zinaisha. Wakati mwingine unasema, sijui nife. Haangalii muda wa kupiga simu. Anapiga saa 3, anapiga. Ukiwa nyumbani ukimwambia bwana niko nyumbani, anasema kwani mimi ndio niliyokuambia unitongoze? Uliyataka mwenyewe utayamaliza mwenyewe. Ndio majibu anayokupa ya mwisho. Lakini anakuambia kile ninachokitaka utakifanya, na usipokifanya nitakwenda kwa mke wako au kwa ndugu zako. Kwani mimi nilikufuata huko ulikokuwa? Si ulikuja mwenyewe na kimbelembele chako kunitafuta? Hivyo ni vifungo. Sasa maumivu unayokuwa nayo wakati ule ni bora ya mauti. Unaiona, unakiona kifo ni kidogo kuliko yale maumivu unayoyapata. Mimi ni hii sasa ni kweli. Nilikuwa na mwanamke wa sampuli, lakini baada ya kuokoka nikakuta ni mzigo. Nilimwambia mke wangu, nikamwambia mke wangu, mimi nimeokoka. Huyu alikuwa malaya wangu. Sasa leo, kuanzia leo simu wewe unapokea wewe. Simu yeye, nikirudi nyumbani saa 1 ile anapiga simu, namwambia mama, huyu hapa, chukua ongea. Anasema nini? Anasema ni yule, ni yule. Ni nani? Ni yule yule. Kwa hiyo nawaacha wao wanaongea. Akituma message wakati fulani akawa anatuma message na waacha wanaanza kuchati wao. Yeye anajua anachati na mimi nimelala usingizi, yeye anachati na yeye. Wanachati mwanamke na mwanamke huko. Wanachomalizana wao kwa mimi sijui. Angekuwepo mamangu hapa angewasimulia. Mimi mambo mengi yaliyokuwa yamenishinda huko nilipookoka, nilivyoona yanaendelea kunishinda, nilikuwa namshirikisha baba kwa hili halijakaa sawa, nisaidie, tusaidiane. Hili halijakaa sawa, tusaidiane. Hili halijakaa sawa, tusaidiane. Ndio maana mnatuona leo tupo. Ninasema kitu kimoja. Leo toka nimeokoka ni mwaka wa 7 wa 8. Kama kuna mwanamke anasema mimi Frenki ni rafiki yangu, Nilivyosema ninamrudia Mungu, nilimrudia katika roho na kweli.
Amina. Amen.
Kuna watu mpaka leo wanasemaga hivi, uliokoka kweli? Leo miaka 8. Hao ndio walioenda mpaka kwa waganga. Mpaka leo umeokoka kweli? Hivi kweli ndio hatutakuja kukuona? Mwingine anapiga simu anatoa na machozi, dhambi inavyokumbembeleza, anatoa na machozi kabisa kabisa. Yaani wewe umeniacha mimi, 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 mimi. Namwambia yupo mwanaume, yupo Yesu saizi ndiye amekaa ndani yangu. Hakuna jipya. Hakuna jipya. Yote ya zamani kwisha. Yote scrap. Hakuna jipya. Mtu mwingine hawezi kunielewa. Lakini tumepewa majina ya kila namna. Nikiwaambia watu wengine hizi sehemu za mashine ya chakula cha kuku hicho kilikuwa kilabu wakati fulani. Tunaenda tununua ulanzi, bia tunanywa mule. Lakini hapa wanaojua historia hiyo wapo wachache ambao tulikuwa tunakunywa wote. Tunakunywa ulanzi umu. Tunakunywa bia umu. Lakini tulipokutana na huyu mjeda alifanya kazi yake, ameturekebisha kweli kweli. Kwa hiyo na wewe mtafute kwa nguvu zote, tena hata kuacha. Bwana asifiwe sana. Tuendelee kidogo. Tazama, asema mhubiri, mimi nimeona hayo kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla. Anasema nimefanya mambo yote yaliyo maovu, nimeyajumlisha. Ulevi jumlisha uzinzi, jumlisha uongo, jumlisha wizi, jumlisha umbea, jumlisha utapeli, jumlisha kila kitu, tamaa, kila kitu. Amekosa jumla yake. Amekuta yote, ukijumlisha anakuta ndio ubatili. Ukijumlisha uongo na ulevi ubatili. Ukijumlisha uzinzi na ukahaba ubatili. Ushoga na nini yote amekosa jumla yake. Kwa hiyo hakuna jibu. Jibu ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Ambayo bado nafsi yangu ni kali, nikiitafuta niisione. Mwanaume mmoja katika 1000 nimemuona, bali mwanamke mmoja miongoni mwa wote mimi sijamuona. Kumbe hapa wenye nguvu za kumtafuta Mungu wakasimama kwa maamuzi magumu ni wanaume. Na wanaume mkisimama hawamtawanyosha. Kwa sababu akikwea akienda kwa yule anakuta bwana mimi nina bwana, ananyoka. Akienda kwa huyo anasema mimi nina bwana, anasema dili limekata. Akienda kwa huyo anasema Christmas safari hii. Ndivyo kitu anasema katika wanawake amekosa, lakini katika wanaume amemuona.
Amina.
Na mwanaume huyu ni Yesu. Ndiye ana uwezo wa kutumiliki akatutawala kila nafsi. Bwana asifiwe sana. Tumalizie, naona watu wameanza wanasinzia. Tazama hili tu nimeliona. Tazama hili tu nimeliona. Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Bwana asifiwe sana. Hapo ndo namalizia neno letu siku ya leo. Biblia inasema Mungu amemuumba mwanadamu aliye mnyofu. Yaani mwanadamu aliye ni mnyofu ni mwanadamu ambaye moyo wake hauna mawaa. Ninaposema moyo Kila unaloliona linazunguka duniani linabebwa na hila. Hata vita unazoziona zinaibuka katika mataifa, hakuna kinachosababisha, ni hila. Kwamba mtu anasema nikifanya mimi afanye huyu apate mimi nikose. Kwa hiyo kinachotakiwa, kinachofanyika pale nini? Ni hila. Lakini Mungu amemuumba mwanadamu aliye mnyofu, aliyenyoka. Ndio Mungu mtu aliyemuumba. Hajamuumba mtu kwa jinsi tulivyo, kwa sababu saa hizi jinsi tulivyo tumevumbua mambo mengi alafu tumeyaweka ndani yetu. Mwingine anasema bila uzinzi silali. Leo bila kurudi saa 3 nyumbani, rudi saa 3 nyumbani kufanya nini? Hayo ni mavumbuzi, tumevumbua. Sio Mungu ametuambia, tumevumbua sisi kwamba mtu kutembea usiku yeye anaona safi, mtu kurudi nyumbani asubuhi safi. Sasa hizi wamama wanaoa ndo basi tena. Ukimuuliza kwa nini umerudi asubuhi, anasema nimekuoa, umenioa. Wewe kula kunywa, mambo mengine hayakuhusu, na wewe unakubali. Mbavu. Haya ni mavumbuzi ambayo wanadamu wamevumbua. Ndoa, wanawake wana sauti kuliko waume zao. Akiingia mwanamke, mwanaume, mwanamke hastuki kama kuna mtu ameingia. Alikuwa anaangalia TV ndiye anaongeza na sauti, alafu na mguu ameweka floor. Haangalii kwamba kuna mtu wa tofauti ameingia. Baba mwanaume, wewe ni mwanaume, Mungu amekuumba mwanaume. Haya mengine unayoyapeleka kwenye ndoa ni uvumbuzi wa kwako, sio wa Mungu. Kweli tu na suruali hizi tuwe tunaolewa. Basi tubadilishe na mavazi sasa. Tuvae magauni tuwe sawa. Na kikosi cha vijana hapa mpo mlioolewa na taarifa zenu. Sijui kama naeleweka vizuri. Sasa fundi, nitafutie vitambaa vya magauni. Takaye gundua mimi namshonea gauni, lakini sitakuuliza, ila utasiku utakuta na kukabidhi gauni, kwa sababu tunakokwenda sio. Sasa nani baba wa nyumba? Biblia imesema mwanaume ni kichwa cha nyumba, kama Kristo alivyo kichwa cha nini? Cha kanisa. Sasa wewe utakuwaje tena na unaenda kuolewa? Sasa wewe baada ya kuishi na mkeo kwa akili, mkeo anaanza kuishi na huyo mwanaume kwa akili. Tunaenda wapi? Kama umeolewa leo, nenda kachukue vyako, rudi nyumbani. Kachukue vyako urudi nyumbani. Alafu wengine mna wake, mmeacha wake zenu, mmeenda kuolewa. Alafu na nyinyi wa mama muwaonee huruma wake zenu, wake wenzenu. Kwani hawa vijana ukiwaambia nenda kwa mke wako atakulazimisha?
Hapana.
Kama Roho yangu inafadhaika na roho yangu itatulia nitakapogundua kwa dhambi ya uzinzi mahala hapa imepungua.
Amina.
Wakati fulani ninatamani sana kuhubiri habari za mafanikio ambayo Mungu ametuandikia kama wanadamu, lakini kila unapolitafuta neno unakuta Mungu anakuambia hapa tengeneza kwanza hapa. Unakuta sasa watu sasa wanabaki na kunakili kusema huyu kila siku yeye anahubiri uzinzi tu, kila siku anahubiri uzinzi tu, mahubiri yameisha. Sio mimi. Badilika wewe uone kama sitabadilika. Wakati fulani na mimi nafokewa, mimi napanga nihubiri hili, mimi Mungu anakuambia wewe umepanga kusema ngoja nimuombe Mungu ili neno ninaloandaa lipate kibali. Mungu anakuja anakuambia nenda na hili, hili la kwako, hili ndio langu. Na wakati mwingine kinachonipa wakati mgumu zaidi, kwa sababu mimi nipo kwenye chungu. Maharage yanapolukaluka ndio yanaungua, ukiona yametulia yameiva.
Amina.
Kwa na mimi siku mkiona nimetulia kuambia habari za uzinzi, mjue maharage yameiva.
Amina.
Vipo vitabu vingi vya kujifundisha, ila kila ukiomba kibali kwa Mungu unakuta kinagoma. Nina ujumbe niliokuwa nimeandaa zaidi ya mwezi na miezi miwili, sijui miwili mitatu. Nikasema safari hii nikifika kwenye madhabahu ile niwaambie utajiri wa Yesu jinsi ulivyo. Niwaambie watu utajiri wa Mungu jinsi ulivyo, kwa sababu wasije wakajua umasikini ndio mipango ya Mungu, sio mpango wa Mungu. Joel ananipa ujumbe siku ya Jumatatu, anaambia mtumishi, naomba usimame Jumatano. Joel na Mungu walipishana sekunde. Joel alinikatisha wakati niko kwenye mazungumzo na Mungu. Mungu ananiambia kabla mwezi huu hujamaliza lazima uwe umehubiri. Wakati ninamuuliza Mungu, mbona hakuna sehemu yoyote ambayo nimepangwa au nimeitwa kwenda kuhubiri? Leo nikumbuka ni Jumatatu. Na mimi ninajua kama nahubiri napewaga, nitakuwa nipewe taarifa Jumatano au Jumanne. Sasa katika ule hali nasema mbona hakuna sehemu yoyote niliyopangwa kwenda kuhubiri, wala sehemu niliyoitwa, au sehemu niende tu niende nikajipendekeze sehemu yoyote. Wakati ninatafakari hili, njoo nasikia simu inaita. Napokea simu ya Joel. Tukazungumza mengine, akaniambia Jumatano usimame. Nikasema huu ndio ujumbe aliokuwa ananipa Bwana. Sasa amekupa ujumbe, maandiko ya kwenda kusoma, yani ni vitu vinavyothibitishwa kwa wakati mmoja. Ndani ya dakika moja mambo mawili yanathibitishwa. Unapokea katika ulimwengu wa roho, unapokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Huyo ndio Mungu tunayemtafuta.
Amina.
Kama wewe ulikuwa hujui kwa Mungu yupo, sasa sisi tunakutaarifu kwamba Mungu yupo. Bwana asifiwe. Najua sasa watu watakuwa wamechoka. Simama tuombe. Ninaliinua, ninalibariki jina lako Yesu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu zaidi ya kwa hapana Mungu mwingine. Ninakusihi katika uweza wa Roho Mtakatifu, nitazame neno lako lililopita mara kwa Bwana. Ninaomba likaote mizizi kwa kila aliyelisikia. Wote waliolisikia neno hili Bwana, likafanyike chakula, likaote mizizi na likapiga kelele, wakajua ya kwamba wewe ni Mungu Zaidi yako Mungu, hapana Mungu mwingine. Ni katika jina lako Yesu Kristo ninaomba wote waliohudhuria ibada hii Bwana na wamesikia neno hili, ninaomba ukawalinde, ninaomba ukawabariki, ninaomba ukawatetee, ninaomba ukawasimamie na kila mamlaka za adui zote ninazisambaratisha, ninazipiga, ninazivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nami nikiomba na kuamini, amina. Sasa samahani, naomba tukae ili nisilitolee maneno mengi. Naomba wamama wote wanaojishughulisha na habari za kulisha mipunga mashineni, haijalishi huku, haijalishi huku. Sasa hapa sio mchungaji tena, nazungumza kama kiongozi, sio kwa sababu na mchungaji. Amina. Asitoke hata mmoja, na Mungu awabariki.
Shangilie Bwana kwa ajili ya neno. Baba, asante kwa neno zuri. Bwana Yesu asifiwe. Nakaribisha matangazo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hongereni na ibada nzuri. Asante mtumishi wa Mungu mchungaji kwa neno zuri. Mungu akubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watumishi wa Mungu, ninalo tangazo moja tu la sadaka ya Jumatano iliyopita. Sadaka yetu tulipata shilingi 43,300.
Shangilie Bwana.
Wabariki wote ambao mnajitahidi kutoa, na Mungu hatawaacha, atawazidishia. Na Mungu wa neema awabariki sana.
Amina. Tumshangilie Bwana kwa sadaka. Haleluya. Nakaribisha wageni kama kuna mgeni aliyotembelea leo. Hatujatembelea na mgeni yoyote. Basi tumshangilie Bwana kama wageni hawapo. Haleluya. Tusimame.
Tufunike macho tumwombe Mungu.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni mchana mwema ambao Bwana umeona useme nasi kwa mazingira hayo uliyoachilia. Nasi Bwana tumepokea. Hata siku moja hujasema na jambo likafanyika. Ukisema linafanyika. Mungu Baba, ninamwinua mtumishi wako mikononi mwako, ukamfunike, ukamlinde, uendelee kumtumia kwenye viwango vya juu kwa jina la Yesu. Asante kwa kanisa ambalo unasema nalo zama hizi unahitaji lililokuwa takatifu, lisiokuwa na waa, lililonyooka. Mungu ninakubariki. Sifa utukufu ninakurudishia wewe kwenye kiti chako cha enzi. Hata tungesema sifa zako kwa lugha za namna nyingi, kwa herufi kubwa, bado sifa zako Bwana haziishi, zinadumu milele na milele. Bwana, madhabahu hii ninaachilia upako wako na uweza na damu ya Yesu kinena mema kwa ajili ya madhabahu hii. Zaidi ya yote Baba, tunakushukuru kwa yote yaliweza kutendeka mahali hapa. Tunapokwenda kutawanyika, tawanyika na kila moja moja na neno hili likakae likamkumbushe kila mahali anapokwenda kinyume nalo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante, tunakwenda kumaliza mwaka huu. Mungu wa mbinguni, 2021 ukatuvushe tena 2022. Mungu uliyefanya dhama zile ndiye Mungu utakayefanya dhama hizi. Katika jina la Yesu Kristo narudisha sifa na utukufu kwako. Kila mwenye pumzi sema amen.
Tumshangilie Bwana. Haleluya. Kuna wenzetu ambao wanaondoka wanaenda shambani leo. Amen. Mpo hapa? Amina. Mwende na amani ya Bwana. Mungu akawalinde, akawaitamie. Haleluya. Mtembee na upendo, mkapendane huko shambani mnakoenda. Haleluya. Mrudi salama kama mlivyoondoka, mrudi hivyo hivyo. Tutawanyike, kila mtu aende na ndani na amani.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kikosi chote cha Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kikosi chote cha.